Kanikumbusha kitu hapa nani ndugu yangu Anwar Binde kuhusu timu yangu Azam FC. Unajua mwanzo Azam alikuwa na backup moja wakati Simba na Yanga zilivyokuwa zifanye vizuri kimataifa huko. Tulikuwa tunaamini Azam wanashindwa kufanya vizuri hapa ndani kwa sababu kuna figisu zinafanyaje? Zinafanyika. Shabaha mzuri eh? Kweli kwa ukiangalia Simba ikienda huko raundi ya kwanza chali, Yanga chali, unasema umeona hawa hapa wanabebwa tu, unajua zile hawa hapa mkate tu nyumbani tu hapa. Ndio maana Azam anapata wakati mgumu. Sasa kwa bahati mbaya zile kauli sasa hivi tunashindwa kuzungumza kwa sababu Simba na Yanga isha change gear angani. Yaani huko mpaka kimataifa kuna zinafanyaje? Zinafanya vizuri yani. Hawachukui kombe lakini unafika hatua ambazo hazijawahi kufika timu nyingi za Tanzania. Ushafahamu vizuri. Sasa hivi tumekuwa ukija kwa Azam FC hujui utetee upande gani. Si unafahamu vizuri? Yaani hujui utetee wapi. Ukisema wanabebwa utaulizwa vipi CAF Champions League huko? Na wanabebwa pia. Umeshafahamu vizuri? Kwa hiyo inakupa wakati mgumu. Mfano kama miaka mimi ndio mshabiki wa Azam FC, nipa wakati mgumu sana. Ndio sasa hivi nimebaki tu kukaa kimya, sijui nini nizungumze. Yaani timu yangu kama sijui na shida gani. Kwa sababu okay, mtu atasema labda mule kuna viongozi si mule kuna watu nao wa Simba na Yanga, lakini mimi sikufichi. Mwanadamu hata aishi na paka ndani, atamzoea tu. Atamzoea tu paka. Kwa jinsi walivyofanya kazi mule Azam FC walivyokaa mule, mtu sehemu ambapo unapata riziki wewe, mshahara hiyo sehemu inakupa heshima. Kweli wacho kuipenda ukipenda timu nyingine ambayo ikupa chochote?
Hapana.
Sio kweli.
Kwa sababu pia si utataka una sifa nzuri kwa watu. Yaani sifa nzuri ya kiongozi ni ipi? Kufanikisha taasisi yako kwenda mbele.
Kwa mimi siamini kama wale wako pale Azam FC pale, kama mpaka leo bado wanazipenda Simba na Yanga, siamini. Siamini Ahmed, kwa sababu naona maisha yao yamebadilika kupitia Azam FC. Ushafahamu vizuri? Sasa shida sijui, lakini wakati mwingine mimi nilichokiona ambacho Azam FC nakikosa kikubwa zaidi ni msukumo wa nje ya kiwanja. Yaani ile fan base ile ya mashabiki. Ushafahamu, kwa sababu hata hizi Simba na Yanga, mfano ukiangalia mpaka sasa hivi Simba hii miaka mitatu hii, ukisikiza maklipu ya watu unaona kabisa kama viongozi wenyewe kichwa kinawauma. Mashabiki jinsi walivyopeleka ambush. Ushafahamu vizuri eh? Kichwa kinafanya kinawauma. Sasa Azam FC hata ukisikia maambushi yao ni watu wale wale. Yaani unaona mtu kama anaigiza, yaani ukimsikia mshabiki wa Azam FC analalamika, anaona kama anaigiza. Anaona kama huyu yani hayuko serious huyu. Timu yetu tuielewi. Unaona, wewe naye hebu acha maigizo yako. Ushafahamu vizuri? Yaani upate hisia yani. Kwa hiyo hata akiongea mshabiki wa Azam FC, mtu kama Baba Faisal sijui nani, yani hapati ile hisia kwamba huyu mtu anaongea nini. Anaona kama anaigiza tu. Lakini mshabiki wa Yanga akizungumza au wa Simba, kwanza mtazamaji ile clip, mwandishi mpaka kiongozi anaona, hawa watu wamezungumza. Yaani inaingia kwenye ile pain. Kwa hiyo inafanya sasa watu nakuwa kwa makini zaidi kuyakinika ili kuboresha timu yao, tofauti na chama langu Azam FC. Yaani katika mimi nafikiri sehemu kubwa moja wapo ambayo Azam FC sisi tunateleza, fan base yetu ipo ndogo sana. Hebu jifikirie mfano kama studio peke yangu mimi ndo napenda Azam. Peke yangu ndo napenda Azam peke yangu. Aya, mimi nitakuwa na msukumo gani wa kusukuma ili mpaka wakaona wachezaji kwamba watu kweli wana jazba. Yaani huoni chochote. Kwa nafikiri hata sisi tumedua, hata sielewi yani mdenge hata sielewi, yani sijui niseme nini, yani nimechanganyikiwa.
Sasa wakati umechanganyikiwa, yani Thabit Zakaria tumezungumza naye hapa, anasema tatizo la Azam FC sasa hivi kila sehemu iko vizuri, shida ni uwanjani. Wachezaji pia wanasajili vizuri, shida imekuwa suala eneo la ufundi.
Lakini sasa so mimi nikakwambia vipi?
Shida imekuwa makocha.
Nikakwambia Ahmed, Wanaesukuma siku zote timu ipate ushindi ni mashabiki, na anayesukuma timu iwe imara ni mashabiki.
hawachezi vizuri.
Azam hii phase ya mwisho hii ya mashabiki ni phase muhimu sana hii. Wao ndio wanaikosa Ahmed.